The Jumbo Stories.
Yes, habari ya kutwa nzima rafiki. Hii ni 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Tupo na rafiki yetu bwana, anaitwa Juliana. Ehe. Amefanyika darasa sana. Watu tunapoendelea kumsikiliza basi kuna kitu tunakipata. Naamini kuna kitu unakipata, unajifunza taratibu. Kumbuka, haya ni maisha halisi, maisha ya ukweli ambayo ndugu zetu wanayapitia, nasi kupitia hapa Kili FM 87.5 pale unapopata nafasi ya kutuwasilishia hapa, na mimi nawasilisha kwa utaratibu mzuri mdogo mdogo, kwa kusimulia yale ambayo wao wametupatia sisi tuweze kuyasema. Ndio, sio wote wanakuwa na uthubutu huo, wachache, na hao wachache sisi tunawapongeza kwa sababu kupitia wao sisi tunaimarika, sisi tunajifunza na zaidi tunapata darasa. Ndio basi nikukaribishe, karibu sana. Tupo na safari ya rafiki Juliana Richard, na siku ya jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Ndio tulikwama pale ambapo Juliana alipata nafasi ya kutueleza nyumba yao. Yes, nyumba yao imeuzwa. Juliana ameongea kwa uchungu, akatueleza pia pasipo kushirikishwa, na kikubwa Juliana anasema tutaishi wapi sisi? Juliana anasema mimi nina mdogo wangu ambaye yuko amemaliza darasa la 7. Ndio, na Juliana anasema huyu mdogo wangu mipango inapangika sasa hivi kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza. Tunaishi wapi sisi? Juliana anasema mama mkubwa anasema tutaishi kwa babu, yaani nyumba ya babu ile ya marehemu babu, kwa hiyo tutaenda kuishi huko. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Juliana. Juliana leo hii anasema unapopata taarifa ambayo tayari imeshafanyika maamuzi yake, huwezi kupindua. Ni kweli kama nyumba kuuzwa imeshauzwa. Juliana anasema lakini kwa sababu mimi nina simu, nilipata nafasi ya kuwasiliana na kaka. Ndio nikamwambia kaka, huku mambo yameenda tofauti, nyumba imeuzwa na nimeelezwa kuwa na wewe ushatumiwa pesa, eti kwamba kwenye mgawanyo wewe pia upo. Juliana anasema kaka yangu alichukia sana, akaniambia mimi sijapata chochote, hakuna shilingi 10, na wala mimi siwezi kuwa mpuuzi Juliana, siwezi kuwa mpuuzi mimi, nyumba iuzwe. Nani amefanya hivyo? Nini kimefanyika? Na watu wananunuaje nyumba bila hata kujiridhisha na maelezo familia inakuwaje? Juliana anasema sijui, pengine kaka, vitu ambavyo vilipotea, vitu ambavyo nasema tulivitafuta vimefanyika vigezo na nyumba imeuzwa. Kaka, mimi sijui nafanya nini, sijui nitaishije huku. Juliana anasema kakaangu akaniambia, kwa hiyo sasa hivi mpo wapi?
Mpo wapi? Nikamwambia niko na mama mkubwa, tupo kwa babu, ndo huku tutakuwa tunaishi sasa. Pale tunapisha walionunua watu wenye fedha zao, watu wenye uwezo wao. Juliana anasema taarifa hizi hazikuwa taarifa njema kwa kaka. Nakumbuka kakangu alizungumza maneno makali sana. Juliana anasema kaka akasema, wanataka nirudi kama zamani, wanataka nije nimshikie mtu panga hapo, wanataka mimi nije niue mtu, nitaua mtu mimi, sitakubali. Huu pumbavu kufanya baba mkubwa, ni huyo baba tu, ni huyo mzee, we muache, sitakubali, sitakubali. Sentensi kama hizo zilipata nafasi. Yani kaka alichukia sana, yani kwamba hatukubali, lazima alipize kisasi, lazima amdhuru baba mkubwa. Lakini mimi nilimwambia kaka, nakupenda kaka, bado tunakutegemea, usije ukatumia hasira kama za baba, usije ukafanya maamuzi yoyote, tutaishi katika mazingira magumu sana. Unajua umebaki wewe tu kaka, ukifanya hivyo kaka, sisi tutaishije sasa? Mama yupo, baba yupo ndani kafungwa. Sasa ukifanya hivyo utaenda kumkuta baba huko, sisi tutaishije huku? Ndio maana sipendagi kukwambia vitu kama hivi. Unaona ushapaniki sasa, usifanye chochote kaka. Juliana anasema kaka yangu anaongea kwa ukali, anasema napanda gari nakuja huko, nakuja kuua mtu, haiwezekani. Oh, Juliana anasema hofu yangu najua ndio, yani nilishaelezwa kaka kipindi chake hakuwa mtu mtulivu, ni mtu mkorofi. Sasa hiki kinaenda kufanyika, naona kabisa tunaishi mazingira magumu. Nilimuomba sana kaka, nikamsihi, nikamwambia naomba usije ukafanya hicho kitu. Ndio, kuliko ufanye hivi kaka, na kuomba tutavumilia. Tutavumilia hapa kwa mama mkubwa, tutavumilia kaka mpaka siku utakapopata neema ya kuja kutuchukua. Ndio. Juliana anasema siku zikasonga, tupo sasa katika maisha mapya. Ndio, na mimi nimekaa hapa katika mfumo tu ule ule kwamba nipate vikazi vya kufanya nifanye. Juliana anasema lakini ile familia ambayo ilifika huku kwa ajili ya utaratibu wa shughuli ya nyumba yao, Juliana anasema waliondoka. Kwa hiyo Juliana anasema walipoondoka nikaamini kabisa hapa langu limeisha, kwa sababu nakumbuka mtu huyu yule kaka aliniambia atanipa mrejesho, ataniambia yani pengine tungeweza kwenda wote da. Kwa mujibu wake alionieleza kwamba kuna kazi, yani kutokana na namna ambavyo nimefanya kazi kwa uaminifu atanipa kazi. Kwa hiyo Juliana anasema nimekaa katika mkao kweli kweli wa kusubiria kazi, lakini nyakati zilipofika wale watu waliondoka, nimekata tamaa. Kumbe giza linavyozidi kutanda ndivyo ambavyo pengine Mungu anatupa neema zaidi ya kupambazuka na kuitafuta siku mpya. Wengi walikuwa wananitia moyo, watu wa karibu, marafiki. Unajua mimi sasa nimefika kipindi ambacho wengi ambao tumemaliza nao, tulisoma nao, muda umepita sasa. Ndio. Unaona watu kabisa kuna mafanikio ya kielimu, watu wamesonga. Kuna ambao waliingia wakaamua kujiajiri, wamesonga pia. Wana maendeleo. Ndio, wenye umri kama kwangu wana maendeleo. Lakini mimi nipo pale pale. Inauma isikie kwa mtu, usiombe kukute. Yaani upo pale pale. Yaani umesoma na wenzako wamekuacha, wamepiga hatua kielimu, wanaendelea. Ndio. Juliana anasema hii ni ngumu na inauma sana, lakini nitafanya nini mimi? Nyakati zikafika kwa kubangaiza hivyo hivyo kidogo kidogo, kaka akatulia na mimi hivi vidogo vidogo, hatimaye tukampeleka mdogo wetu shule. Kidato cha kwanza rasmi akaanza.
Ni kweli tunakaza misuli. Mimi nipo huko kijijini, kakangu yupo kule mjini anapambana. Nakumbuka siku moja nipo hapa nikamwambia kitu mama mkubwa. Nikamwambia nitafurahi sana siku moja nikimfahamu baba yangu. Niondoke tu huku, niende huku wanakosema sijui ni Lindi. Niende huko, naona kama nimekuwa mzigo hapa. Naona kama kuna vitu vinafanyika pengine kwa sababu mimi nipo. Mama mkubwa, huwezi amini mpaka dakika hii sijui kupata amani tangu nyumba imeuzwa. Juliana anasema mama mkubwa akaniambia kitu. Akaniambia unajua Juliana, sio kila kitu ambacho kinapangwa na kinafanyika unakipinga. Sisi huku tumeolewa, hatuwezi kuwa vimbelembele kwenye kupaza sauti kwa mambo ambayo hayatuhusu. Haya, niambie mwanangu, mimi mama yako mkubwa, niambie mimi nitafanya nini? Nitapindua nini? Nitapindua nini? Unapewa hela unatumia, unaletewa hiki utakataa mama, unapewa unatumia. Sasa Juliana, ukizungumza hivyo unanikosea hata mimi. Ni kama vile labda mimi ndo nimemwambia huyu mwanaume tuuze. Wewe unajua kabisa babako mkubwa. Na kuhusu baba yako sijui nini, sio kwamba hayupo. Sisi wenyewe tunasikia sikia, lakini ndio hivyo kumfahamu, kujua, kwenda kufuatilia mambo. Lakini ukiwa na nia Juliana utampata. Hakuna mtu ambaye ametafuta mzazi wake kamkosa bwana. Hapana, huwezi kumkosa. Utampata. Ndio. Juliana anasema ni kweli. Hizi ni nyakati ambazo kila mtu unatamani. Kuna wakati unafika unatamani hata angekuwa fulani. Pengine nayapitia haya, hata angekuwa baba yangu. Nayapitia haya, hata angekuwa mama yangu, pengine nisingeyapitia. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo mtu unaumia nazo, lakini katika yote siku zinazidi kusonga mbele. Juliana anasema sasa imefika wakati vitu ni vingi, mdogo wangu mahitaji ni mengi. Ndio. Nakumbuka siku moja Juliana anasema nikiwa nimetulia hapa, mimi nilipigiwa simu. Ndio, simu yangu iliita, nikapokea simu. Juliana anasema mtu akaniita tu, Juliana, mambo? Nikamwambia poa. Unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Nikamwambia unanifahamu? Mtu akaniambia ndio. Una wasiwasi, una mashaka? Akacheka. Nikamwambia ndio. Nani wewe? Juliana anasema mtu huyu akajitambulisha. Oh, Juliana anasema niliposikia sauti, nilipoanza kuvuta picha, niliposikia jina lake, Juliana anasema nilifurahi sana. Nikamwambia kaka, shikamoo za siku. Juliana anasema huyu kaka akaniambia salama, umenipata sasa? Juliana anasema ndio. Juliana anasema huyu kaka ni yule ambaye kwenye ile kipindi cha shughuli kuhusu ile nyumba wale ambao walitupatia sisi kazi, ndio huyu kanipigia simu. Juliana anasema huyu kaka kaniambia kitu, nakuamini sana mdogo wangu, nakuamini sana sana sana, nataka nikutumie nauli. Naamini kabisa uko tayari, sikutaka nikupigie simu nyingi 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 nikusumbue wakati hatujaweka mambo sawa. Ofisi iko tayari na natamani sasa uniambie nikutumie nauli kwa namba ipi, nikutumie kwa namba hii, nikutumie nauli na uko tayari kuja Dar es Salaam? Nikamwambia ndio. Jamani ndio. Akaniambia basi sawa. Kazi ambayo tunakuitia sisi lazima pia tukueleze, maana sisi sio watu wa bara. Ndio, lakini uko tayari kweli kuja Dar es Salaam? Juliana anasema, nikamwambia ndio, nafurahi sana. Juliana anasema huyu kaka kaniambia tunakuitia kazi na shughuli ambayo unakuja kufanya huko ni Bucha la samaki. Yaani utakuwa unauza samaki, unauza sausage, unauza vitu vingi. Ukifika huko tutakuelekeza. Utakapofika tu huku tutakuelekeza, lakini ndio biashara kubwa. Kwa hiyo ni sehemu nzuri utafikia na tutakulipa vizuri. Juliana anasema yani mimi mawazo yangu hata si fikiri zaidi, hata nikiambiwa nilale chini, lakini najua ni kazi, yani nimepata kazi. Oh, nimefurahi sana. Nikamwambia nafurahi sana, Mungu akubariki, Mungu akutunze, nitumie kwa namba hii. Juliana anasema basi mtu akaniambia kuna shida, basi tunakusubiria. Nimekuamini, ni mwaminifu. Uaminifu wako tangu siku ya kwanza ndio umeifanya mimi na kutumia pesa sasa hivi, na tunakusubiria, tunakukaribisha sana, karibu sana nyumbani, tutakuelekeza utakapofika, utakaposhuka, basi tutakusubiri, tunakupokea. Juliana anasema ni kweli. Oh, ilikuwa ni siku yangu yenye furaha sana. Juliana anasema katika hili nilipata nafasi ya kuzungumza na kaka yangu, lakini nilipata nafasi ya kuzungumza pia na mdogo wangu. Nikamwambia kwa sababu umeshaanza huku shule, utabaki hapa kwa mama mkubwa. Kwa nitakuwa nakutazamia, tunakuwa nitakupambania. Yaani ukimaliza kidato cha 4, mambo yakiwa mazuri Dar es Salaam, tutakufuata. Utakuja, tutaendelea na maisha. Juliana anasema nikajipanga vizuri. Haikuwa siku njema kwa mdogo wangu kwa sababu mimi ni mtu wake karibu zaidi, unajua tena, lakini maisha nakoenda sijajua nafikia vipi, taishi vipi, na mdogo wangu kwa nyakati hizi tayari ameshaanza shule. Sasa si rahisi mimi kumchukua niende naye wakati sijajua kwanza mimi nafika kwa watu gani. Hata kama nimeahidiwa mazuri, lakini siwezi kwenda moja kwa moja na mtu, lazima nikaeke mazingira kwanza sawa. Juliana anasema kweli mimi nikafunga safari sasa kuelekea Dar es Salaam. Ndio. Juliana anasema nimefika Dar es Salaam, nimepokelewa. Ni kweli kama ambavyo tumewasiliana ndivyo ambavyo mtu huyu akanipokea, na ni huyu huyu ambaye nilikuwa naongea naye ndiye ambaye amenipokea. Amenipokea na gari nzuri sana. Yaani nimekuta ananisubiri. Hawa ni watu wenye uwezo sana, ndio kiuchumi. Kwa Juliana anasema wakanipokea, nikaenda katika familia yao. Juliana anasema mimi kwa mara ya kwanza ninafika Dar es Salaam. Mimi kwa mara ya kwanza naona nyumba ya kifahari. Yaani ina geti kubwa, nyumba kubwa kweli kweli. Yaani hapa unasimama, geti linafunguliwa kwa utaratibu. Sio naingia ingia tu. Sio naingia ingia. Yaani nashangaa vitu hivi sijawahi kuviona mimi. Naona huko kwenye ma TV, lakini watu wanaishi nyie. Wanaishi vizuri kweli. Hivi vitu sijawahi kuviona. Yaani mimi kwa maana ya kuviishi, hapana. Ndio naona sasa. Juliana anasema tukaingia huko ndani, nyumba kubwa kweli kweli. Familia yani ni nyumba kubwa lakini ndani ina watu wachache. Huyu kaka akanikaribisha, karibu sana. Akaniambia naishi mimi na mama yangu na baba yangu. Ndio. Wale ambao umewaona kule ni ndugu zangu pia. Kule nyumbani Singida yule ni baba mkubwa na mama mkubwa. Kwa hiyo wengine pale tulikuwa nao ni mabinamu. Kwa huku Dar es Salaam kila mtu ana makazi yake na maeneo yake. Kwa mimi naishi huko. Hapa panaitwa Boko. Nikamwambia we, pazuri. Akaniambia karibu sana. Wazee wapo. Kwa hiyo tutapanda huko juu na kila kitu, taarifa zote, ratiba yote wao wanaifahamu. Kwa hiyo mimi nikukaribisha, karibu sana. Mimi sio mkaaji sana. Ni kama vile wewe utakuwa unafikia tu hapa, lakini shughuli zako nitakuelekeza ni wapi zinafanyika. Sehemu ambapo duka lipo si hapa. Ndio. Hapo tutakuwa unafikia kulala tu kuamka asubuhi, ndio kuishi hapa.
Kwa sababu kwa haraka haraka sasa hivi kuingia gharama ya kwenda kupanga nyumba huko mtaani, wewe ni mgeni Dar es Salaam, fikia hapa kwanza. Hujafurahi? Nikamwambia nimefurahi sana. Mungu akubariki na kuombea mema tu kwa Mungu. Wewe kaka ni mtu mwema sana. Ndio, akaniambia nafurahi kusikia hivyo. Baraka zetu sote. Ndio. Juliana anasema maisha yangu mapya yakaanza hapa Dar es Salaam. Sasa mimi mara nyingi nawasiliana na kaka yangu. Nikamwambia kaka nimefika salama na watu ni watu wema, watu wazuri. Kaka akaniambia Mungu akubariki, nitakuja kukutembelea. Utaniambia ni ofisi iko wapi, utakapoelekezwa vizuri, ukipata maelekezo utaniambia nije kuona dada yangu, nije kukutembelea. Ndio. Juliana anasema ni kweli niko hapa, wazazi hawa au wazee nao pia wamenipokea vizuri. Kaka akanitambulisha kwao, wakanipenda kweli. Wakasema karibu sana binti, sisi tunaishi vizuri hapa, tunaishi na amani, tuna furaha muda wote. Mapungufu yapo lakini tunabebeana. Umri tena na nini huu, basi uvumilivu unahitajika. Juliana anasema nikasema hakuna shida, nashukuru baba, nashukuru mama, nashukuru wazee wangu. Maisha yakaanza upesi mapema, nikaonyeshwa sehemu ambayo nitafanya kazi, ofisi. Ni kweli bucha la samaki hapa ni pazuri kwelikweli, yani ni classic, yani ni pakali, ni pazuri, wamejiwekeza kwelikweli, na ni mtaji ama ni shughuli ama ni ofisi ya huyu kaka, na ni ana ofisi nyingi. Hii nikafungua nyingine ambayo hapa sasa ni patakuwa panauzwa samaki, hawa tunasema sangara, sato, alafu pia unauzwa mayai, matrei ya mayai, yani kwa hiyo mayai kwa bei ya jumla, mayai ya kuku kwa bei ya jumla, lakini vile vile sausage ziko hapa. Kwa hiyo kuku wa kisasa, yani ni sehemu nzuri kweli kweli. Kaka kaniambia hapa nimefanya uchunguzi kabla ya kufungua ofisi hapa, hii frame kabla ya kufungua ni sehemu ambayo kuna biashara, ni pazuri, utafanya kazi kikubwa, endelea kufanya kazi vizuri na hautaanza leo. Tumeona ofisi, sasa takupeleka shopping kwa ajili ya kwenda kununua nguo nzuri, upendeze, uwe smart, si ndio? Nikamwambia jamani, nashukuru sana. Huyu kaka mara zote anasema baraka ni zetu sote, yani hapendi kushukuriwa sana. Ananiambia ni kawaida, furahia tu maisha, ni kawaida, tunaishi maisha ya kawaida, ni vitu vya kawaida. Ndio. Juliana anasema kweli tukapita dukani, katika maduka ya nguo, huyu kaka akaninunulia mimi nguo nzuri sana. Tukapita sehemu nyingine pia saluni, huyu kaka akanitengeneza nywele, yani kwa maana kunigharamia nywele zikae sawa. Oh, Juliana anasema rasmi nikaanza kazi. Juliana anasema yani siku ambayo kaka yangu anakuja hapa kunitembelea, alifurahi sana, alifurahi kweli kweli. Juliana anasema unajua mimi sio kwamba ni napenda sana vitu vya kutumia, yani vya kutumia kuongeza muonekano. Mimi najikubali sana na uhalisia wangu sana, natural, yani hivyo. Kwa hiyo Juliana anasema pamoja kwamba nimepelekwa saluni, lakini nilichagua mimi niweke nywele zangu katika mazingira tu mazuri. Sikutaka ziwekwe dawa, yani ziweke tu katika mazingira mazuri, nipate tu mafuta mazuri. Napenda kubana nywele zangu. Kwa hiyo Juliana anasema lakini pia nina rangi yangu mimi natural. Kwa wale ambao watapata nafasi ya kunitazama hivyo, kwa hiyo mimi ni na kauzuri kangu. Bwana. Haya anatueleza rafiki yetu anaitwa Juliana. Naamini kabisa utakuwa na tamaa ya kutaka kumuona Juliana hapo wakati unaendelea kuisikiliza 87.5 Kili FM.
Ni rahisi tu, unaweza kupata nafasi ya kumtazama Juliana kupitia ukurasa wangu wa Instagram kati ya siku ya juzi na jana, hatimaye leo sasa rasmi Juliana yuko hapo. Utapata nafasi ya kumuona Instagram, unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Ndio, naamini kupitia hiyo simu yako sasa hivi unapoendelea kusikiliza simulizi unaweza kuingia hapo Instagram. Ukiingia hapo usiandike maneno mengi, andika tu Kijumbe Brand. Ukishaandika hivyo utanifollow hapo. Ukishanifollow hapo akaunti yangu hapo, ukishaniona hapo akaunti yangu iko private, nita confirm request yako. Ukishanifollow hapo basi moja kwa moja utaona picha ya Juliana ambaye tunamzungumza hapa, na hapo chini utaweza kuweka maoni yako kama kawaida yetu. Huwa tunapozungumza tunaambatanisha uhalisia wa watu wale ambao wako tayari kutupa simulizi pamoja na viambatanisho vyao, ili tu kuweza kuonyesha wewe unazungumza nini kwake. Ndio basi utaweza kutoa maoni yako baada ya kumuona Juliana. Hivyo kwa wewe ambao umeshapata nafasi ya kumuona, basi utakuwa na ya sadiki haya ambayo Juliana anatueleza. Juliana anasema mimi sipendi vitu sana vya kuongeza ongeza mionekano, yani mavipodozi makali makali, hapana. Kwa hiyo karangi kangu haka Mungu amenipa, kama muonekano kangu basi aka aka. Wewe Juliana anasema basi niko hapa, shughuli ikaanza. Shughuli imeanza, na kwa sababu ofisi ni mpya inahitaji uvumilivu. Oh, Juliana anasema nipo hapa, haukupita muda mrefu sana ofisi ilianza kuchanganya. Kaka alikuwa na furahi sana, ananiambia unafanya kazi vizuri sana, yani mambo yanakwenda vizuri. Juliana anasema haitoshi kuzungumza ukanielewa, yani ofisi ilianza kuchanganya. Juliana anasema mambo yanakuwa ni moto moto, yani kwa siku hapa biashara inafanyika kwelikweli. Masamaki, unachukua tray la mayai, huyu mayungi anachukua kwa order. Juliana anasema sasa hapa Dar es Salaam lazima ujiongeze. Mimi niko hapa lakini nilianzisha ubunifu wangu. Kwamba sikuwa nasubiri tu mteja wa mayai anakuja hapa. Mimi nilikuwa napita kuchukua order. Order, yani napita maeneo. Napita kwa wale wanaotengeneza chips, napita kwenye hivi restaurant, napita kwenye migahawa hii mimi napita, ndio. Napita maeneo mengi, nawaambia tunauza mayai, tunakuletea, ndio. Kwa hiyo taratibu nilimshawishi kaka, nikamwambia tutafute usafiri, hata kama ni pikipiki ina nzuri tu tunafanya nayo delivery kuwapelekea watu mayai. Yes. Kwa hiyo Juliana anasema nimekuja hapa kwa biashara ya samaki, lakini huwezi amini mayai yakawa na soko zaidi. Yaani watu wanajua ofisi ni tunauza mayai, lakini kumbe ndani tuna samaki. Lakini lengo la kaka alifungua hapa ni kwa ajili ya samaki tu na kuku. Yaani mayai yalikuwa ni ziada, yani ni kitu cha ziada. Lakini kile kitu cha ziada kimekuwa ndo kitu kikuu, yani jina kubwa likapanda, yani jina likapanda kweli kweli. Mayai, mayai. Nenda pale kwa Juliana, mayai. Kwa hiyo mimi mfanyakazi nikawa na maarufu sana. Maarufu kweli kweli. Watu wanajua mimi hapa ni kwangu. Ni kwa namna ambavyo naipenda kazi yangu. Kwa namna ambavyo unanikuta muda wote niko smart. Yaani ni muda wote mimi niko vizuri na tabasamu. Nikicheka basi unafurahi na wewe. Nina amani muda wote. Ndio. Hii ilifanya nizidi kuleta mvuto zaidi kwenye kazi, na ubunifu ulifanya kuleta watu wengi zaidi. Kaka alikuwa na furaha sana. Nilipata kibali sana kwa kaka. Nilipata kibali kwa wazazi wake pia na ndugu pia wale wa karibu. Nikawa ni mtu wa karibu na hii familia kabisa. Juliana anasema mafanikio yanaanza na mtu binafsi. Niseme kitu, mdogo wangu mara nyingi nawasiliana naye. Anapitia changamoto sana. Anapitia changamoto, lakini namwambia vumilia, vumilia umalize. Vumilia umalize. Sasa hivi najua upate shida kuhusu madaftari, upate shida kuhusu mambo ya shule. Nachokipata nakiwasilisha kwa mdogo wangu, maisha yanasonga. Mungu ni mwema. Kaka yangu naye pia anapokuja kuniona mimi na tabasamu, ni furaha yake pia. Anafurahi sana sana sana. Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Juliana Richard. Tunapewa nguvu kubwa na NMB Bank.
Sasa hivi tunakuambia weka na ushinde. Hivi sasa fungua akaunti yako, ndio NMB Pesa account. Sasa hivi ni rahisi tu, unapofungua akaunti yako basi unatanguliza kiasi cha shilingi 50,000. Ndio, baada ya kutanguliza kiasi cha shilingi 50,000 basi kuna draw ambapo mshindi unapata nafasi ya kujishindia kuna shilingi milioni 10, lakini pia unaweza kuibuka mshindi wa kujishindia shilingi milioni 10. Na sasa hivi hii inakuhusu wewe ambaye katika matumizi yako pia unapofungua akaunti yako ya NMB Pesa account unaweza kuwa unatumia matumizi yako kidogo kidogo, na wakati huo unavyotumia ndivyo ambavyo unajiwekea nafasi ya ushindi zaidi. Umefungua sasa? Kama bado, basi wako mawakala kitaani kwako ambao wanapita kutoka NMB Pesa account, basi ukiwaona kwa shilingi 1,000 tu unapata nafasi ya kufungua akaunti yako ya NMB Pesa account. Kikubwa uwe na kitambulisho chako na shilingi 1,000 yako, yani kwa buku tu. Kwa buku yako unafungua akaunti NMB Pesa account mtaani kwako, na baada ya hapo unaingia moja kwa moja kwenye draw ya wale washindi, na wewe utakuwa mshindi kabisa kabisa. Kumbuka ni 1,000 buku unafungua akaunti ya NMB Pesa account. Ndio tuko tunaendelea taratibu kumsikiliza rafiki yetu anaitwa Juliana Richard. Hii ni 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Juliana Richard anasema, Juliana anasema siku zikasonga mbele. Nyakati hizi ni nyakati ambazo Mungu anatuonekania. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema. Ndiyo. Siku zikasonga mbele. Juliana anasema kaka ana furaha sana. Nakumbuka siku moja kaka aliniambia kitu. Hii ni siku ambayo kaka aliniambia utashangaa, lakini natamani kesho tusifungue. Mara nyingi tumekuwa tunafungua kila siku Jumatatu mpaka Jumatatu ofisi. Natamani Jumapili ya kesho tusifungue ofisi. Nataka tutoke. Nataka tutoke ukafurahi. Dar es Salaam ni kubwa sana. Ukalifurahie jiji la Dar es Salaam. Hujatembea Juliana. Hujatembea mama. Nikamwambia kweli kubwa? Akaniambia ndio, Dar es Salaam ni kubwa. Unafanya kazi nzuri sana. Na mtu anapokufanyia kazi nzuri anakuzalishia na hiyo na faida kupitia wewe. Wewe kwangu ni mtu wa muhimu sana. Natamani kutoka. Natamani nifurahi na wewe. Natamani nikupeleke sehemu tukafurahi pamoja. Yule anasema nikafurahi sana, nikamwambia asante. Nafurahi sana bosi. Akaniambia usiniite bosi. Niite tu ndugu. Bro, inatosha. Ni ndugu yako mimi. Bosi ni kitu kikubwa sana. Juliana anasema nikamwambia sawa. Kweli siku hii tulijiandaa tukatoka. Ni kweli tulienda sehemu. Juliana anasema jamani jamani, najua najiandaa mimi kutoka, lakini hii siku tulipofika tu nyumbani, Juliana anasema huyu kaka aliniambia kitu. Aliniambia umelala? Yaani tuko ndani ya nyumba hii moja. Sasa mimi nipo kwenye chumba changu ambacho nipo na lala. Juliana akaniambia kaka alinitumia message. Akaniambia umelala? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi naomba nikuletee zawadi nzuri. Juliana anasema oh. Nikamwambia poa. Juliana anasema niko hapa ndani chumbani kwangu. Juliana anasema kaka alinigongea mlango. Kumbuka usiku huu ni usiku wa kuamkia sasa hiyo mtoko. Ndio. Juliana anasema huyu kaka aliponigongea mlango basi akawa amebeba kitu kwenye kama kamfuko. Mfuko mzuri tu. Juliana anasema huyu kaka ananiambia naomba upokee hii ni zawadi. Sasa najua kesho tunatoka. Tunaenda sehemu nyingi nzuri. Natamani nikuone katika muonekano ambao mimi nitatamani kukuona nao. Nikamwambia asante. Upi? Akaniambia ukiangalia hii nguo Hii zawadi nilokupa utaniambia mwenyewe. Usiku mwema. Juliana anasema basi mimi nikabaki hapa, nikamwambia asante. Nikafunga mlango wangu, nikajaribisha. Nilipofungua nilikuta nguo, nikaijaribisha. Oh, Juliana anasema nilipovaa hii nguo ni gauni. Juliana anasema lakini nimeona kama ni vile ni fupi. Unajua pengine sijui ni ushamba wangu au sijui hivi vitu ndio vya kidada. Lakini mimi naona kama hii nguo mbona kama sijawahi kuivaa, yani mbona kama fupi sana. Juliana anasema nilishtuka. Hii nguo kweli nitoke na kaka na hii nguo? Huyu ni kaka lakini pia ni bosi wangu, kwa nini kanipa nguo hii? Lakini ni gauni zuri kweli kweli. Ni kigauni chekundu hivi. Yani kizuri wewe. Alafu kina kampaso fulani hivi. Alafu kuna kaua. Yule anasema yani nimekapenda kweli kweli. Kwa sababu sasa nimetoa tu mfuko huu. Yani nimeipenda sana. Juliana anasema nimejiangalia kwenye kioo nikatamani hii nguo sasa muda ufike, lakini moyoni mwangu nasema lakini mbona kama itaninyima mimi confidence, yani itaninyima mimi, yani natoka na bosi alafu nimevaa kitu kama hiki kweli. Lakini Juliana anasema katika yote hayo mimi nimetulia mpaka pambazuka, na hatimaye hii siku mimi mara nyingi naamka mapema. Unajua naishi katika nyumba ambayo wako watu wazima, pamoja na kwamba kuna binti humu ndani ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani, lakini mara nyingi mimi napenda kuwahi kuamka pia kusaidiana naye ndo niende ofisini. Kama kawaida, pamoja na kwamba hii ni Jumapili, niliwahi kuamka nikajiandaa upesi, na baada hapo nikamwambia kaka, mama, kaka mimi niko tayari, na tukatoka. Ndio Juliana anasema kaka aliniambia umependeza sana, umependeza kweli, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri. Juliana anasema mimi natabasamu tu, yani nimekula kishoka kwenye gari hii, ni nzuri ya kifahari pia. Juliana anasema Mungu ni mwema sana jamani. Mimi leo hii nakaa mbele, gari linaendeshwa, yani nipo mbele tena nimefunga na mkanda. Oh, Mungu ni mwema kila wakati. Katika hatua zangu nilikotoka, ukiendelea kuisikiliza simulizi yangu anayesimulia Kijumbe Brand hapa, kwamba umeanza na mimi sehemu ya kwanza mpaka kufika leo, naamini kabisa unajua ni kweli Mungu amefanya. Kabisa kabisa. Mimi leo nakaa mbele kwenye gari, nafunga mkanda. Oh, kweli huzuni tunazisahau kabisa. Juliana anasema Mungu amekuwa mwema sana. Ndiyo, ni kweli tulitembea, tulienda sehemu nzuri, tumekaa sehemu tukazungumza mambo mengi na kaka, mambo mengi sana. Nakumbuka kaka ananiambia, unajua wewe unastahili furaha. Nikamwambia ndio, nafurahi sana na unanipa furaha kaka. Akasema tubarikiwe sote. Kauli yake ndio hii, tubarikiwe sote. Nikamwambia asante kaka. Kweli tulienjoy, jamani, tulienjoy. Sijai kufika maeneo, kuna maeneo nasikia naitwa sijui Kigamboni, maeneo ya kufurahi, unasikia kuna maeneo naitwa sijui Mlimani City, sijui kuna maeneo naitwa, yani tunakutembelea tembelea viji maeneo maeneo, Mbezi Beach huko wewe. Sehemu nzuri nzuri tu za kuenjoy, za kufurahi. Juliana anasema kaka aliniambia kitu. Tangu tumefahamiana sikuwahi kuona unatumia kilevi. Usiogope, kama unatumia tumia. Juliana anasema nikamwambia hapana, hapana. Sikuwahi kutumia, na katika misingi ambayo tumekuwa sijawahi kutumia hiko kitu. Kabisa. Wewe tumia tu. Juliana anasema huyu kaka anatupiamo. Anatupiamo kweli kweli, yani anakunywa kweli kweli, si mchezo. Yani anapiga chupa. Mpaka ninaambia nikwambie kitu. Mimi nafanya hivi lakini sio kwamba ni mtu wa kushindikana, yani wa kubebwa.
Yaani napiga hivi, lakini nikiingia hapa kwenye gari tunakwenda bam bam. Juliana anasema nikamwambia bosi lakini naogopa. Akaniambia usiogope, kwamba nitakutupa. Mambo yetu haya. Juliana anasema kweli. Tukafika nyumbani usiku sana, kaka yuko chui. Lakini mimi kaingia zangu ndani kwa ajili ya kupumzika. Juliana anasema mimi nipo hapa, lakini Juliana anasema taratibu, usiku wa siku hii ambayo tumetoka kutembea na kaka, Juliana anasema sijui, lakini ghafla nilianza kujisikia tofauti sana. Nilianza kujisikia kama kumuhurumia kaka, mbona nakunywa sana pombe. Ghafla nilianza kujisikia kama nampenda mpenda, mbona ananijali sana. Unajua, yani kunitoa hivi, pamoja na kwamba nafanya kazi kwake ndio, lakini tumefanya kazi na mabosi, wakati mwingine unakuta mtu ndio hawezi kukujali kwa kiwango hiki, lakini huyu ananitoa hivi mitoko, hanipendi kweli. Usikute ananipenda, naogopa kuniambia. Juliana anasema napata mawazo hayo tu. Je, nikimwanza mimi atanichukuliaje? Atanichukulia nishakuwa mtoto wa mjini. Atanichukulia nishaanza kuwa muuni. Atanichukulia mimi nimeanza kuwa mwanamke muuni. Ndio. Kwa Juliana anasema mawazo haya yalipata nafasi usiku, yani usiku sijalala. Picha yake tu inakuja. Yani namuonaona tu, namuwazawaza tu, anakuja anakuja tu, anakuja anakuja tu. Unajua tena, wewe. Yani utulii, unapata tabu kweli kweli. Ndio, Juliana anasema pakapambazuka. Lakini huwezi amini, moyo wa mtu ukipenda umependa tu. Yaani pamepambazuka, lakini mimi upesi nipo kwenye mlango wa kaka. Nagonga. Namwambia kaka kumekucha. Kaka umeamka? Kaka kumekucha. Juliana anasema kaka aliamka. Akaniambia umeamkaje? Nikamwambia nimeamka salama. Akaniambia unajiandaa? Nikamwambia ndio, na nataka nijiandae nielekee kazini. Akaniambia basi sawa, ngoja na mimi nijiandae nikupe lift. Ndio. Nikamwambia sawa kaka. Juliana anasema basi nikaenda kujiandaa upesi. Unajua lift tena eh? Kwa hiyo nikafanya mambo yangu chapchapu, katengeneza chai kushirikiana na huyu dada mwenzangu humu ndani kwa ajili ya wazee wetu, na baada ya hapo kaka naye akawa yuko tayari, nikamtengea chai. Juliana anasema sasa yasikia yana kueleza. Hapa ndipo nilipoanza kujua pengine nimeanza kumpenda huyu kaka. Juliana anasema nimetenga chai nikitegemea hii chai anakunywa kaka. Lakini Juliana anasema cha ajabu hii chai alikunywa huyu dada, alafu yeye kaka alivyotoka nikamwambia chai iko mezani. Juliana anasema kaka kaniambia nitangulia hapo nje nisubiri. Lakini cha ajabu mimi nairudi ndani hivi ghafla nakuta kaka anamiminiwa chai. Nikamwambia dada, chai ya kaka nilimwambia iko hapo mezani. Kaka kaniambia sijakuta. Nikamwambia nimekuwekea hapa. Dada akasema nimekunywa mimi. Juliana anasema nilichukia. Yaani nilikasirika, nitamani nimjibu vibaya huyu dada, lakini yani nilichukia kweli kweli. Mimi nimetenga chai kwa ajili ya kaka. Yeye kwa nini anakunywa alafu anakuja kumtengea yeye chai? Juliana anasema oh, hapo ndipo nilipoamini pengine nimeanza kupata kawivu hivyo. Basi nimeanza kumpenda. Lakini namwambiaje? Juliana anasema siku zikasonga na biashara inazidi kuwa kubwa. Mungu ni mwema. Biashara hii ikazaa nyingine tena, yani kupitia hapa kwangu pakaleta kwingine. Pamoja na kwamba kaka na maduka mengi kama haya, lakini mengi yamebezi zaidi kwenye hivi vitu viwili, kuku na samaki, lakini zaidi kwenye upande wa mayai. Hapa ndo pakazaa pengine kwa ajili ya mayai tu, ni mayai tu. Ndio Juliana anasema kweli kaka akaniambia kitu. Sasa ni wakati wa kumtafuta mtu kwa ajili ya ofisi nyingine.
Mwaminifu. Juliana anasema nikamwambia basi sawa, hakuna shida. Nyakati hizi nyakati ambazo ndugu yangu, kaka yangu, mambo yake yalikuwa bado hayapo vizuri kabisa. Mambo yake yalimharibikia, kwa nikamwambia huyu bosi wangu kwamba ninaye kaka yangu kabisa, yule ambaye nimekwambia yuko Dar es Salaam kwa muda mrefu, lakini mambo yake bado sio mazuri. Naomba naye apate nafasi kama atakupendeza. Yule anasema akaniambia hakuna shida, mimi nakusikiliza wewe. Yaani mimi wewe ndio nakusikiliza kwa sababu hii ni ofisi ambayo imezaa nyingine na ndio unasimamia wewe. Kama ni mtu mzuri, kaka yako ni mtu safi, hakuna shida. Yule anasema kaka yangu alifurahi sana. Kaka yangu alibarikiwa sana. Sehemu hii ya kaka. Na wakati ni wakati ambao mdogo wangu amemaliza kidato cha 4, naye nikamwita sasa kuja Dar es Salaam ili aweze kuishi na kaka yetu sasa, kwa sababu anapoishi kaka mimi bado naishi kule kwa huyu bosi wangu. Kwa hiyo mdogo wangu nikaamini kabisa ataishi na kaka hapa, wakati tukifanya mpango sasa wa masomo zaidi baada ya matokeo kutoka. Haya, anatuambia rafiki anaitwa Juliana Richard. Utamanipo kumuona Juliana, nimemweka pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Wewe ambaye sasa hivi umeshaweka bando lako sasa, umeshaweka bando, umewasha data, basi moja kwa moja ingia pale Instagram, andika Kijumbe Brand. Ukishaandika hivyo Kijumbe Brand, basi usiandike maneno mengi, andika Kijumbe Brand. Niko pale, niko nimevaa nguo nyeusi, utani follow hapo Kijumbe Brand, na baada ya hapo utaona moja kwa moja picha ya rafiki yetu anaitwa Juliana. Utakapoona picha basi soma na maandishi kwa sababu ziko nyingi. Kwa hiyo utaandika, utaona imeandikwa Juliana. Yuko hapo, utatoa kile ambacho natamani kumwambia Juliana. Ndio. Juliana anasema siku zikasonga mbele, biashara ikazidi kuwa njema. Ndio. Siku zikasonga, mambo yanazidi kuwa mazuri. Juliana anasema Mungu akikubariki Bwana na kubariki kweli kweli. Kabisa kabisa. Juliana anasema lakini changamoto nayokutana nayo mimi, namna ya kumwanza huyu kaka. Juliana anasema unajua tena, unapokuwa mjini unapata marafiki. Unapata marafiki mbalimbali, marafiki wengi ambao Mungu anakuleta nao karibu. Ndio, kwa Juliana anasema nimepata marafiki wengi sana sana sana, hususan katika biashara ambayo mimi naifanya, nimepata marafiki wengi. Juliana anasema marafiki ambao nimewapata mimi, kuna rafiki yangu mmoja ambaye mara nyingi huwa tunashare naye mambo yetu ya siri sana. Juliana anasema nakumbuka siku moja nikamwambia kitu. Nikamwambia wewe unawezaje kupata mwanaume mzuri hivyo? Mimi ni naye lakini naogopa kumweleza. Akaniambia Juliana, unaye mwingine tofauti na huyu bosi hapa? Huyu kaka hajaoa na yuko vizuri. Usiniambie unaenda kutafuta nje wakati ndani yupo. Pambana na huyu. Juliana anasema nikamwambia umejuaje shoga yangu? Yaani nikwambie kitu. Huyu ndo ananichanganya. Yaani ananifanyia vitu ambavyo eti mfanyakazi wake. Sawa, upendo huo. Lakini Juliana anasema lakini najikuta tu nampenda, ananipa zawadi, ananijali, ananipenda. Sijui anaogopa maskini kaka watu kuniambia chochote. Unajua matajiri nao wana mambo yao. Lakini mimi nimempenda. Juliana anasema rafiki yangu akaniambia umempenda kweli? Juliana anasema nikamwambia ndio, nimempenda sana. Lakini naona sijui atanichukuliaje napomueleza. Naogopa atanitoa heshima kabisa. Juliana anasema rafiki yangu akaniambia wewe ni mtoto wa kike bwana. Sisi wanawake hatufeli, tukiamua letu tunaweza. Huyu anakuchukulia wewe ni mpole sana. Kuna vitu vingine pengine naye pia anajua anatamani kuanza lakini hajui anakuanza vipi kwa sababu ya upole wako, na kwa kweli Juliana umetulia sana. Sasa basi pengine ajue anakuanza vipi yeye mwenyewe pia. Wewe kama mwanamke inabidi ujiongeze. Tena mnaishi nyumba moja, nyumba kubwa. Wale wazee wakishachoka zao wakishiba wanalala. Nyie li jumba linabaki lenyewe, mpo wenyewe usiku. Ajiongeze Juliana.
Hebu fanya vitu ambavyo pengine hajawahi kuvitegemea kuviona kwako, ndo avione. Ukikaa hivi kwa kuzubaazubaa hivi shogangu, utaikosa bahati. Yaani utajisikiaje anampata mtu mwingine na kutambulishia kwake? Utajisikiaje? Juliana anasema nikamwambia nitajisikia vibaya, lakini sijawahi kumuona anaongea na simu na mwanamke yoyote. Sasa sijui anaye, sijui ana. Juliana anasema rafiki yangu akaniambia, shoga yangu nikwambie kitu, siku hizi hakuna anaye, hakuna ana, tunabanana hapo hapo, jiweke. Anaye hana, mjini wawili wawili mwenzangu. Kaka ana maisha huyo, amekuamini, umekuwa mwaminifu. Wewe unafikiri ndani ya moyo wake wewe uko na umejaa kiasi gani? Anaye hana, lakini shogangu jiweke, hapa kuna maisha. Upo. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio. Hii ni Bongo, hii ni Dar es Salaam, Bongo, Bongo, Dar es Salaam, Bongo. Nikamwambia we mtu, akaniambia hamna, utafutaji ndo natukomaza tuwe na akili hizi. Hamna kingine, umasikini njaa hizi shoga yangu. Nikamwambia kweli. Kwa hiyo niambie nifanyeje sasa? Juliana anasema rafiki yangu akaniambia cha kufanya, yani wewe mchokoze. Kumchokoza mtu si unajua, kuna mavazi yapigilie pale majira fulani fulani, tokelezea, mchanganye, mara pita hivi pita hivi. Juliana anasema nikamwambia lakini sasa hapa pale uwezi, wazee wapo mle ndani, kuna dada pia yuko kule ndani, kuna sometimes ndugu zake wanakuja na kaka hapo, kwa hiyo uwezi. Akaniambia si anasemaga mnatoka sasa. Alishakuletea nguo vinguo hivi, inamaanisha ndo mpenzi wa hivyo vitu. Kama amekuletea vinguo vya design hiyo, basi ndo mpenzi wa hayo mambo. Wewe kanunue mwenyewe, sio akuletee. Nunua vya kigongo. Yaani sasa alikuletea yenye mpasuo hivi, leta ambayo imeraruliwa, ambayo imeraruliwa kabisa, changanye. Siku mnatoka unakomesha, unampa mbwembwe. Juliana anasema Akaniambia sio ndio nakuchangamsha akili. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Juliana Richard. Hii ni simulizi nzuri sana na imebeba mafundisho makubwa. Kuna kitu kikubwa unapofuatilia kwa Juliana, unajifunza kitu. Mimi nikukumbusha kwamba tupo na NMB Bank. Yes, au nanipa mimi nguvu kubwa uweze kusikiliza mambo mazuri kwelikweli kwa ukamilifu wake. Naamini kabisa simulizi inakubariki. Naamini kabisa unajifunza vikubwa vya msingi unavipata, na zaidi sana, kwa nini Juliana anafunguka hivi? Anafunguka ili jamii jifunze. Ametuweka wazi kwa kila kitu ili jamii ipate darasa. Ndio, kutoka kwao NMB Bank. Sasa hivi kuna NMB Pesa account. Unaijua hii? Basi acha nikujuze. Sasa hivi unaweza kufungua account yako, yani account ya NMB Pesa account kwa shilingi 1000 tu. Ndio, yani buku yako unafungua account NMB Pesa account mtaani kwako kabisa, na utakuwa na kitambulisho chako tu na shilingi 1000 yako tu, unafunguliwa account yako ya NMB Pesa account. Ziko faida nyingi za kuwa na hii account. Kwanza kabisa ni account ambayo itakupatia mkopo wa chapchapu, mkopo ambao bila dhamana. Ndio. Kwa hiyo ni mkopo mzuri utaupata kutoka NMB Pesa account, na mkopo huu unaupata baada ya kufungua account yako ya NMB Pesa account. Na unapofungua account hii NMB Pesa account, basi hakikisha unakuwa na kianzio chako kuanzia shilingi 50,000, ambacho hiki kitakusaidia katika matumizi yako utakapokuwa unatumia ama unafanya matumizi yako kupitia akaunti yako ya hii NMB Pesa account, basi ndivyo ambavyo unajiwekea nafasi ya kushinda pia katika draw ambayo zipo. Kuna draw ya wiki, ya siku, ya mwezi pia, ambapo draw kubwa ni milioni 10, watu wanaibuka washindi. Pengine wewe ni mshindi ambao unanisikiliza sasa hivi. Ni rahisi tu, fungua akaunti yako sasa kupitia NMB Pesa account uweze kuwa mshindi. Ndio. Haya, nitueleze rafiki anaitwa Juliana Richard. Hii ni 87.5 Kili FM. Na kukumbusha tu, unatamani kumuona Juliana, basi ingia pale Instagram, andika Kijumbe Brand, utapata nafasi ya kumuona Juliana Richard. Rahisi tu, usipate tabu, ukiandika tu Kijumbe Brand Nifuatilia hapo, utaona picha ya Juliana Richard iko hapo. Kama tayari umeshamuona, weka maoni yako sasa kabla sijaondoka hapa studio. Weka maoni yako nipate nafasi ya kuyapitia kwa uchache. Dakika chache sana zimebaki. Dakika chache, dakika chache. Wow, wow, washa data, washa data. Weka bando lako. Ingia hapo niweze kupita hata maoni mawili matatu. Oh, time yangu imekimbia kweli kweli. Basi naomba nikimbie kidogo tu. Juliana anasema nyakati hizi ni nyakati ambazo nimeruhusu, pamoja na kwamba namuona huyu ni bosi wangu, lakini tayari nimeruhusu. Moyo wangu umelipuka, chembe chembe ama chemchem za mapenzi zimeibuka kumwazia huyu kaka. Yaani ninampenda kweli kweli. Sijui ni mwanze vipi, lakini yale ambayo rafiki yangu amenieleza nimeanza kuyafanyia kazi. Tayari nimeandaa viungo vyangu vya uchokozi kama alivyonielekeza huyu. Sasa nasubiri mtoko. Juliana anasema kweli. Siku ikafika, mwenyewe kaka kama kawaida akaniambia nataka tutoke. Nikamwambia nina furaha sana. Tunaenda wapi? Akaniambia kwa nini hii umeipokea haraka sana? Nikacheka nikamwambia hamna. Akasema kuna kitu. Siku zote huwa unajivuta vuta, lakini hii umeipokea haraka. Nikamwambia ni kwa sababu bado natamani kuifahamu Dar es Salaam. Akaniambia basi sawa, tunatoka na natamani tujiandae. Ofisi zinakwenda vizuri, mimi na furaha. Najua wewe ndio kiongozi. Napoona ofisi zinakwenda vizuri, basi lazima niwape ofa, lazima tutoke. Nikamwambia asante sana. Juliana anasema siku hii nikawa nimejipanga vizuri kabisa, nimejipamba vizuri. Juliana anasema bosi wangu kaniambia basi tunakutana sehemu fulani, utakuja. Mimi kuna pitia sehemu kikao alafu utakutana hapo. Ndio, nikamwambia basi sawa. Juliana anasema nikajipamba vizuri kweli kweli. Juliana anasema siku hii naikumbuka sana. Muda ulipofika kweli, nikafika katika eneo ambalo tunapaswa kukutana. Juliana anasema nilipofika eneo hili, oh, huwezi amini nilichokiona. Juliana anasema nilishtuka. Nimejipamba kweli kweli, nimevaa vinguo vyangu hivi tena. Juliana anasema nilichokikuta.
The Jumbo Stories.
Naomba kesho tukutane hapa. Ni nini Juliana amekutana nacho? Je, itatokea nini hapa? Naomba tupate nafasi ya kusogea mpaka kesho, tuwe na subira tuweze kujua ni kitu gani kipo hapa. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia simulizi kupitia pa 87.5 Kili FM. Mimi naomba tukutane kesho panapo majaliwa. Kwa sasa nikutakie usiku mnono.
The Jumbo Stories.